Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kuimarisha hali za kiuchumi za wananchi wa jimbo hilo ili kuondoa hali ya umasikini uliopitiliza kwa wananchi hao. Ameyasema hayo wakati akikabidhi fedha taslim kwa vikundi vya ushirika vilivyomo katika jimbo hilo zitakazosaidia kuinua mitaji ya vikundi hivyo na mtu mmoja mmoja. Amesema hapendelei kuona katika jimbo lake kuna familia inaitwa kaya maskini, hivyo amewasisitiza wanavikundi hao kuandaa mipango madhubuti ya vikundi vyao, huku akiahidi kusaidia kutatua changamoto za vikundi hivyo.
Sipendi lile jina ambalo linatumika la kaya maskini. Ndio maana sijaita kaya maskini, kwa sababu mimi mwenyewe linaniudhi. Nyie je? Na nyinyi si la wauzi? Kwa hivyo kinachotakiwa sasa tukaze ili tuondoke katika hilo fungu la kuambua kaya maskini, tuwe watu wajasiriamali, baadaye tuambiwe wafanyabiashara wadogo wadogo, baadaye tutakuja tutakuwa wafanyabiashara wakati, lakini pia tuna uwezo wa kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kila kitu ni nia. Sawa? Na katika hii ujasiriamali nafikiri mwanzo wakati naingia kwenye kuomba ridhaa ya huu bunge tuliwasomesha watu, sijui kama watu wanakumbuka, lakini ikibidi tutafanya tena mafunzo, ikibidi tutafanya tena mafunzo ili watu wote waweze kujua ushirika nini, namna ya kujitegemea vipi, namna ya kujiendeleza katika ujasiriamali inakuwaje. Basi ndio tunataka tuje tufanye hivyo. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo mimi nitawashika mkono kwa kile ambacho nitakachokuwa nimejaliwa, lakini nitawashika kwa kiwango cha wote, kiwango kimoja, vikundi vyote ambavyo vitakuwepo. Alafu baadaye Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya mwezi tutakuja kukutana. Halafu na Mungu ajalie na nyinyi muwe mna tabia ya kunita. Sio kila siku mpaka mimi niseme na wahitaji wale na wahitaji wale.
Nao baadhi ya wanavikundi vya ushirika wamemshukuru mbunge huyo kwa msaada huo, huku akiahidi kuwa fedha hizo zitatumika kwa lengo lililokusudiwa na kuleta tija.
Tutasaidia kujikwamua kwa sababu sasa hivi kikundi chetu kimelala kabisa. Sasa kwa hivyo hizi tutaanza kujifungua kidogo kidogo, sababu kuwa hatuna kile cha kufanyia kazi.
Mnamwahidi kitu gani mbunge sasa?
Tunamwahidi kwamba tutazifanyia kazi.
Kwa hivi sasa hivi tunakopesha na madira, chumvi, sabuni, bado na tunataka tuendeleze na miradi mingine baadaye. Tunamtolea ahadi kwa tutazidi kujiendeleza, aje tukague tu miradi yetu tuliokuwa nayo juu.
Ama mimi namshukuru kwa mengi, kwa sababu zaidi namshukuru kwa maji. Maji sasa hivi ukweli hatulipi, ametufanyia maji ya kwenda kama kawaida. Utakuta watu walikuwa hawasuki nywele kwa kuweka madoo kichwani, lakini sasa hivi wanasuka minyosho mizuri bila kuchukua ndoo yake.
Itatusaidia kusukuma maendeleo ya ujasiriamali. Sasa kwa hivyo tunashukuru sana kwa kupata neema hii aliyotuletea mbunge wetu. Tunamwahidi kwamba tutaendeleza kama tulivyopangiliwa na tutafurahi sote kwa pamoja, pamoja na wanachama wetu.
Awali mbunge huyo aliwatembelea wagonjwa waliopo katika jimbo la Chumbuni na kutoa msaada wa mchele, sabuni, mashuka pamoja na fedha taslim zitakazosaidia kujikimu kwa siku chache. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdallah, ZanLight TV, Zanzibar.